Nikiwa nimewasili katika bustani ya Muliro ndani ya kaunti ya Kakamega, nilikuwa tayari kupata maoni ya wakaazi kuhusu uhalalishaji wa ushoga na usagaji nchini Kenya. Swala hili lilizua utata baada ya Mahakama Kuu kutoa amri ya kuhalalisha mapenzi ya jinsia moja, huku wananchi wakibaki vinywa wazi.
Nataka kuuliza swali. Nani mwenye ametoa hii maneno? Mwenye ametoa hii maneno kama ni mwanaume, aenda ashike mwanamume mwenzake aone kama mwili yake itafeel. Kwa sababu wewe mwanaume ukishika mwanamke, mwanamke anafeel mwili yake poa. Lakini mwanaume ukishika mwanaume mwenzako utafeel aje poa? Hata mwanamke mimi ukinishika tu hii titi yangu, nitafeel aje? Sitafeel poa. Mwanaume akinishika nitasikia vizuri, nitajisikia ninataka.
Baada ya uamuzi huo, wakaazi wa Kakamega wamekuwa mstari wa mbele katika kukashifu mahusiano baina ya jinsia sawia, huku wakiyarejelea kama mapenzi haramu.
I'm Namwendwa Rogers. I'm from Kakamega County. My view on the issue of LGBT and whatever, the homosexuality, and I think the court made a mistake, eh? And we had yesterday President Ruto addressing the same issue. So we are against the LGBT, we are against the homosexuality. It's against the norms, it's against our traditions, it's against our culture, and that we cannot support such things.
Wakinukuu maandiko ya dini, wakaazi hao wamesema kuwa ushoga na usagaji ni laana kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sheria hata kwa Biblia, Mungu alipoumba Adamu na Eva, hata ukisoma Biblia iko tofauti sana na maagizo kama hiyo. Kwa hivyo sisi tunaomba rais wetu apinge hiyo kitu. Hiyo kitu haistahili Kenya hii kupitisha kitu kama hiyo, ni kinyume ya sheria kabisa hata kwa Biblia.
Vilevile, kidole cha lawama kimenyooshewa zaidi serikali kwa kuwa ndiyo inayohusika moja kwa moja katika upitishaji wa sheria za nchi.
Then secondly, they'll come out with another voice. So today they said we are supporting this, tomorrow they say we are against this. But what we ask for is the God. It's high time, because I think we are at the end time. It's good to come and save us. Yeah.
Huku akiwakashifu viongozi wa dini waliokubaliana na mapenzi ya jinsia moja, wakaazi wamesema kuwa hawakutarajia jambo hilo kutoka kwao.
Viongozi kama hao hawafai kuwa viongozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasoma Biblia na Biblia inasema tu vizuri, hapo mwanzoni Mungu aliumba Adamu na Hawa. Maaskofu kama hao ama viongozi kama hao hawafai kuwa viongozi unless warudi katika nchi ambayo wametokelezea hiyo ya uzunguni, waende kuendelesha mambo yao.
Kwa upande mwingine, seneta wa kaunti hii Boni Khalwale ametofautiana na uamuzi wa mahakama ya upeo wa kuhalalisha makundi ya watu wa jinsia moja kujisajili kuwa halali humu nchini, wakisema jambo hilo ni kuenda kinyume na kanuni za dini na tamaduni za Kiafrika.
I would like to clarify to Kenyans that the courts did not say homosexuality is legal or it is permissible. What the court said, anybody under the constitution is free to register a society. I want to appeal to the Chief Justice that even as she guides the administration of justice, she must know that she is doing it within the other forces of nature. We have a force called religion, and we have a force called culture. I stand on the high platform of culture. It is completely uncultural, unnatural to expect that our children, our boys, can marry fellow boys and girls marry fellow girls. We are against what the Supreme Court has done. We are going to use the Senate. We are going to use the National Assembly to make sure that any attempt to legalize homosexuality is defeated.
Licha ya Mahakama Kuu kuhalalisha ushoga na usagaji nchini Kenya, Wakaazi wa Kakamega wamesimama kidete kupinga hatua hiyo, huku wakiitaka serikali kuingilia kati. Wakilalamika kuwa jambo hilo ni kinyume na maadili ya kidini. Wakaazi hao wamewapiga vita vikali viongozi ambao wamekubaliana na suala hilo.